Huyu ni mmoja wa wanawake wanaotuhumiwa kuiba bidhaa katika duka la Clean Self mjini Limuru. Waliponaswa na wafanyikazi wa duka hilo, wakazi wa eneo hilo waliokuwa katika duka hilo walianza kuwashambulia. Maafisa wa polisi waliwasili baada ya kuitwa na mmiliki wa duka hilo, ila mmoja wa washukiwa alitoweka.
Kufika pale mbele akaweka kwa nini, kwa mkono akaficha tena, akatoka mara ya pili akarudi tena akabeba mafuta ingine ya 3 liters. Tukamfuata tukamfikia kwa stage mahali alikuwa anapeleka.
Mshukiwa huyu aliyekamatwa akiwa ameficha bidhaa hizi alidai kutoshirikiana na mwenzake, lakini alikiri kuwa mwanamke aliyetoweka amekuwa akiiba katika baadhi ya maduka katika mtaa wa Westlands.
Huyu mama ameniita leo, nilikuwa naenda kazi ya kibarua mimi mahali nafanyanga kazi. Sasa mimi nilikuwa na shinda ya pesa. Sasa akaniambia tukuje kazi, ma sikuwa najua ni kazi ya mafuta. Mimi kukuja akaniambia kaa hapa kwa M-Pesa niingie kwa super. Mimi nikakaa. Akakuja na mafuta akaniangushia. Namuuliza hii mafuta ni ya nini? Amenunua hata keki. Nashindwa huu ni nini hii mafuta ananiletea ni ya nini? Kumbe mimi nastukia vijana wa super wananishika, wananiambia hii mafuta umebeba umetoa wapi? Mmelipa? Nikawaambia haki mimi sijui, wakanileta huku ndani. Alafu yeye ametoroka. Mimi sijui.
Mwanamke huyo aliachiliwa huru baada ya kulipa shilingi 20,000 thamani ya vitu alivyokuwa ameiba. Diana Rose, QTV.